Mtu kuwa na akili ni mtu kuwa mwendawazimu, lakini mnywaji pombe, mlevi na mwenye kuzimia wanaunganishwa, wanakuwa chini ya mwendawazimu, ni kama watu ambao hawana akili. Kwa hiyo hawa wawili, mlevi na mwenye kuzimia, somu yao haiswihi. Kama tunavyojua, ibada zote ziko na masharti yake na maelekezo yake ya kidini, namna gani mtu anatakikana kufanya ibada ile. Basi ibada ya somu nayo ni vile vile ambayo ataifunga kama katika hali ya kwamba funga itamsababishia yeye kupata maradhi na mfano wake. Mtu huyu lao atafunga, basi somu yake itakuwa ni batil kuanza kula, lakini kabla hajafika hadi tarakhus lazima haruhusiwi kula chochote, japokuwa hana nia ya funga, na hakuna tofauti katika hilo, afanye qadha ya ile siku. Anajua hukumu lakini ni jahil wa maudhu. Anajua kwamba kwenye safari masafa fulani lazima mtu afanye kasri, lakini hakawa hajui kwamba masafa aliyokata ni ya kasri, na ikawa masafa yale ni ya kasri, basi somu ya siku ile ataikidhi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-masumin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa la'nu daim ala a'daihim ila qiyam yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tutakuwa pamoja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tukiweza kukumbushana mawili matatu kuhusiana na fikhi ya saum. Fikhi ya saum ni fikhi ambayo ni dharura kwa yoyote yule anayetekeleza ibada ya saum, kwa sababu ya kuhakikisha kwamba ibada yake anayotekeleza iko sahihi. Kama tunavyojua, ibada zote ziko na masharti yake na maelekezo yake ya kidini, namna gani mtu anatakikana kufanya ibada ile. Basi ibada ya saum nayo ni vile vile. Kwa hiyo sote tunajua tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama Qur'ani inavyotueleza kwamba ibada hii imefaradhishwa juu yetu kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yetu, ili tupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutajaribu kugusia baadhi ya masharti au maelekezo ya kidini kuhusiana na funga yetu. Jambo la kwanza ambalo tutalizungumzia ni swali muhimu. Je, saumu ni wajibu kwa kila mtu kwa umri wowote alionao na kwa mazingira yote alionayo, ama ni kwa watu maalumu ambao lazima masharti yatimie, masharti fulani na maelekezo fulani ya kidini yatimie ndio iwe ni wajibu kwa wao? Swali hili tunaweza lipata katika vitabu vyetu vya fiqh kwamba saum inakuwa wajibu kwa watu ambao wanatimiza baadhi ya masharti. Sharti la kwanza ni mtu kuwa amebalehe. Kubalehe ni sharti la uwajibu wa saum juu ya mtu yule na kusihi saum. Kubalehe katika fiqh tukizungumza katika Uislamu ni mtu kufikisha au kutimiza baadhi ya masharti ambayo yanaelekezwa katika fiqh. Mojawapo ni ihtilam. Ihtilam wanafiki wanaeleza ni mtu kuwa na uwezo wa kutoa manii sawa katika hali ya kulala au akiwa macho, kwa lugha ya mtaani, yani kuota usiku. Kwa hiyo hii ni sharti la kwanza au ni alama ya kwanza ya kwamba mtu amebalehe. Alama ya pili ni kumea baadhi ya nyele ngumu katika sehemu za siri, ambayo hii ni alama ya pili. Alama ya tatu ambayo ni maarufu kwa watu wote ni umri ambao kwa mwanamke miaka 9 ya Hijiria na kwa mwanamume miaka 15 Hijiria. Hizi ni dalili za mtu kwamba amebalehe, na mtu akiwa na moja katika dalili hizi, saum kwake inakuwa ni wajibu. Kwa hiyo anabidi ikifika mwezi wa Ramadhani lazima afunge kwa sababu saum kwake ni wajibu. Vile vile katika bulugh, mumayyiz ambaye hajafikisha umri wa kubalehe lakini anaelewa mambo. Kama tunavyojua vijana wetu siku hizi watu wanaelewa mambo haraka. Kando na hiyo, kuna umri ukishafika anaelewa zuri baya, ambao katika fiki anaitwa ni mumayyiz, yani mtu mwenye kupambanua mazuri na mabaya. Katika Qur'ani wanaeleza mtoto akifikia baadhi ya mambo, baadhi ya umri wa kuweza kupambanua baadhi ya vitu, huwezi kufanya baadhi ya vitu mbele ya mtoto huyu kwa sababu anaona na anaelewa kila kitu. Huyu mumayyiz kwake somo pia si wajibu, lakini lau atafunga basi somo yake itakuwa inaswihi, lakini inakuwa si wajibu juu yake. Kwa hiyo sharti ya kwanza ya somo kusihi na kuwa wajibu kwa mtu ni kubalehe. Pili ni akili, mtu awe na akili timamu. Mtu kuwa na akili timamu maana yake si mwenda wazimu. Kwa hiyo saum si wajibu kwa mwenda wazimu. Saumu ni wajibu kwa mtu mwenye akili timamu. Kwa hiyo kwa mwenda wazimu kwake si wajibu, ila ikiwa atapata akili katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku kamili. Kuna wale wenda wazimu siku zote ni mwenda wazimu, alafu kuna wakati inawezekana akili zake zikawepo. Said anasema ikiwa atakuwa na akili, yani ataondokewa na wenda wazimu katika mchana wa saum kikamilifu, karibu na alfajiri mpaka kuzama kwa kisheria, yani kuingia magharibi ya kisheria ya kufungua. Kwa hali hii, akiwa na hali hii, basi ni lazima kwake kufunga. Kwa lugha nyingine, lao atakuwa ameondokewa na wendawazimu kuanzia wakati wa kuweza kutia nia ambao ni karibu na alfajiri mpaka wakati wa kufungua, ikawa akili yake iko salama, basi huyu ni wajibu kwake kufunga, kwa sababu wakati ule itakuwa akili inapatikana kwa wakati kamili wa saum. Ama ikiwa kinyume chake, basi si wajibu kwake, kwa sababu mwendawazimu si lazima kwake kufunga. Sharti lingine la tatu la kuwajibisha saum, mtu kuwa ni wajibu kwake saum, hii inawahusu mama zetu na dada zetu, ambayo ni kuwa tahara kutokana na hedhi na nifasi. Kwa hiyo mtu akiwa na hedhi mwanamke na akiwa na nifasi, si lazima kwake kufunga. Na saumu kwa wao pia haijuzu, yani hawezi sema mimi nafunga hivyo hivyo. Hata akifunga saumu yake itakuwa haijuzu. Na katika haya mawili hakuna tofauti ikiwa hadath hii itamtokea katika siku nzima au mchana au kwa muda wowote ule mchache katika siku alionayo. Kwa lugha nyingine, yani kwa wakati wa somo alionao, wakati wowote ule ambao atatokewa na hadathi hii, hata kama somo imebakia lisaa kwa mfano, au nusu saa au dakika kabla ya adhana, hata kama ni muda mchache kabla ya somo kukamilika, akatokewa na hadath hii, ima akapata hedhi ama akapata nifasi, basi somu yake ile siku itakuwa ni batil, na somu ile atailipa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hili ni sharti ambalo sharti hii ya tatu ambayo tumeitaja inamuhusu mwanamke, kwa sababu tunazungumzia hadathi ya hedhi na nifasi ambayo hii inahusiana na wanawake. Nne ni ugonjwa. Inakuwa wajibu saumu kwa mtu akiwa mtu yule si mgonjwa. Na hapa tukizungumzia ugonjwa, nadhani kila mmoja anaelewa ugonjwa inatofautiana, lakini hapa katika fiki wanaeleza kwamba ugonjwa wote ambao utapelekea, kama maradhi yalikuwa mtu anayo hafifu, ikafanya maradhi yale yakawa shadidi, yani yakawa makali kwa sababu ya kufunga, au ikapelekea somu yake ugonjwa aliokuwa nao kuchukua muda mrefu kupoa, yani somu ikapelekea kwamba labda alikuwa anaweza akapoa baada ya siku 2, basi ikamfanya akaenda siku 10 au ikaenda siku 5, ikaongeza siku ya kupoa kwake kwa sababu ya kufunga kwake. Au uchungu ambao anaupata katika ugonjwa alionao, funga ikawa inasababisha ugonjwa wake kuzidi maumivu aliyokuwa anayapata. Haya yote inafanya somu kwake isiwe wajibu kwa sababu ya ugonjwa alionao, na somu hii itakuwa ina mchango katika kuongeza ugonjwa au kupelekea kupoa kwa kuchelewa na haya tuliyoeleza. Na inatosha kuwa na ihtimali ya kuwa na hofu ya haya madhara. Si lazima uwe na hakika. Ukiwa na hofu ya kwamba hii itapelekea hali hizi tulizozitaja, basi inatosha yeye kuachana na somu, kwa sababu ihtimali yake ya kwamba labda ugonjwa utaongezeka ama utachukua muda, hii inamtosha kuacha somu, na kwa somu kwake si wajibu. Saidi anaeleza kwamba kuna pia hofu ya kutokea maradhi na madhara kwa sababu ya somu, kwamba ukifunga kuna madhara, magonjwa fulani litakutokea na madhara fulani yatampata mtu kwa sababu ya funga. Ikiwa hili linatokana na chimbuko la kiakili la kwamba funga itakusababishia labda ugonjwa, itakusababishia madhara, basi hapo inakuwa si wajibu kwa mtu kufunga, bali ni wajibu kwake kufungua, yani kula. Na lau atafunga, Saidi anasema somu yake itakuwa ni batil. Kwa hiyo hili ni sharti ya nne, ambayo sharti hii ni kwamba mtu asiwe mgonjwa na ugonjwa, funga yake isiwe na mchango katika ugonjwa wake. Mfano ambao umetolewa, lau itadhihiri kwa mukallaf dalili za ugonjwa na tabibu akamtahadharisha, tabibu ambaye ni hodari na ni mwaminifu, yani katika huu uwanja, kwamba yale atakayokueleza ndiyo hayo ni sahihi. Basi tabibu kama huyo akitoa tahadhari kwa mtu, akimpa mtu tahadhari akamwambia kwamba saum itapelekea kutokea maradhi, yani lao atafunga basi atakuwa mgonjwa. Kwa lugha nyingine kwamba saum itakuwa ni sababu ya kutimiza zile sababu za mtu kupata ugonjwa, baada ya kwamba kuna dalili zingine za ugonjwa ule. Lao atafunga basi ugonjwa ule utapatikana, na lao ataacha basi hautapatikana ule ugonjwa na itakuwa ndio tiba yake. Basi hapa anabidi mtu huyu asifunge kwa sababu daktari amemwelekeza kwamba ugonjwa wake, funga yake itampelekea yeye kupata maradhi na itakuwa ni illa ya kutimiza Kupatikana ugonjwa ambao labda unatarajiwa, kuna alama kadhaa zinaonekana kwamba ugonjwa utapatikana, na lao atafunga, basi ugonjwa ule utakuwa sasa rasmi utakuwa umepatikana. Katika hali hizi, ikiwa daktari ni mwaminifu na ni hodari, anaeleweka, basi atatekeleza kulingana na tahadhari hii aliyopewa na daktari. Kwa hiyo somo kwake itakuwa si wajibu na itakuwa ni wajibu kwake kula na kunywa, yani kutotekeleza yale ambayo ni wajibu kwa mwenye kufunga. Mpaka hapa tutatimiza darsi yetu ya leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu kuwa na akili ni mtu kuwa mwendawazimu, lakini mnywaji pombe, mlevi na mwenye kuzimia wanaunganishwa, wanakuwa chini ya mwendawazimu, ni kama watu ambao hawana akili. Kwa hiyo hawa wawili, mlevi na mwenye kuzimia, somo yao haiswihi. Kama tunavyojua, ibada zote ziko na masharti yake na maelekezo yake ya kidini, namna gani mtu anatakikana kufanya ibada ile. Basi ibada ya somo nayo ni vile vile ambayo ataifunga kama katika hali ya kwamba funga itamsababishia yeye kupata maradhi na mfano wake. Mtu huyu lao atafunga, basi somo yake itakuwa ni batil kuanza kula, lakini kabla hajafika hadi tarakhus si lazima haruhusiwi kula chochote, japokuwa hana nia ya funga. Na hakuna tofauti katika hilo, afanye qadha ya ile siku. Anajua hukumu lakini ni jahil umaudhu. Anajua kwamba kwenye safari masafa fulani lazima mtu afanye kasri, lakini hakawa hajui kwamba masafa aliyokata ni ya kasri, na ikawa masafa yale ni ya kasri, basi somo ya siku ile ataikidhi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.